Tuwe macho kila hatua na kila mamlaka inayohusika. Kwa hiyo nimewatia msisitizo tuendelee kujipanga kama serikali, na tumeshaanza kuchukua hatua kuendelea kujifunza zaidi na kujijengea uwezo kuhakikisha kwamba kila eneo tuna wabobezi waliobobea na tunahakikisha kwamba tunapata mikataba ambayo pia kweli itakuwa na manufaa kwa Watanzania. Ombi langu kwa Watanzania watakaopata fursa za aina hii, whether ni kwenye misitu yao wenyewe au ni katika halmashauri, wajitahidi kushirikisha taasisi za serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais kuhakikisha kwamba inalinda maslahi ya taifa na inakuwa na faida kwetu kiuchumi pamoja na kitaifa.
But how do we monitor survival rate? We have a footprint at each zone and each region. We have officers monitoring this, and in partnership now with TFS, we monitor the survival rate. At where we stand, we are way above 90% survival rate in the trees that we planted, and we continue to improve. It's not an easy engagement being a private sector. There are a number of challenges. Some of the seedlings are not as strong to survive in the areas, but we improve. And other ways, we replenish where the trees have died. We replace with the new ones to ensure that we continue foster deforestation and nature conservation. Thank you.
Elimu ya carbon Tanzania bado, elimu ukaa ni elimu bado, na serikali iweke nguvu kubwa. Kwa mfano sisi, mimi mwaka jana nimeona, mwaka huu nilikuwa naona Tanganyika wanapewa hela elimu ukaa, na kule kusini sisi tuna misitu mingi. Ukija Tukuyu kule, Mufindi huku, ukija Mbeya yenyewe Kawetele kule, kote Mbeya tuna misitu. Sasa tungepata elimu ya elimu ukaa, nadhani wengi wa Tanzania wangelijua. Na hili nazidi kumpongeza Mheshimiwa Waziri aliposema ili jambo lionekane liwe wazi, lisifichane, isionekane kuna vificho, wasiwepo madalali.